Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Inshallah shehe tuombe dua. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya rabbana yassir lana kulla asir. Allahumma ya rabbana yassir lana kulla asir wa wafiqna bima tuhibbu wa tarda innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Sheikh Balilusa, labda tukuombe kwanza udhuru kwa sababu watu wetu wengi, viongozi wengi walikuwa wamedharurika, wako maeneo ya mbali mbali kidogo, lakini kulingana na uongozi uliopo ni karibu kila nyanja imewakilishwa. Labda tu kwa kuanza kuwatambulisha, Sheikh Amer bin Ali Al-Habsi, yeye ni makamu mwenyekiti, lakini vile vile ni mdhamini. Kwa hiyo yuko upande wa uongozi, lakini vile vile na wadhamini wa taasisi wamewakilishwa. Kwa hiyo yeye yupo, na mimi mwenyekiti wa taasisi, lakini vile vile tunaye katibu. Kwa hiyo tukasema basi waliopo wahusika nani rasmi basi tupo, kama kuna kingine ambacho kitajiri ambacho ni cha kuwafikishia wenzetu ambao hawapo, inshallah tutakifikisha. Kwa hiyo mimi nikukaribisheni sana. Hapa ndo ofisi za Istiqama tawi la Shinyanga. Kwa hiyo karibuni sana, na inshallah Allah atuongoze katika yale anayoyaridhia na yaliyokuwa ya kheri yanayojenga dini yake. Kwa hiyo nakuombeni, nafikiri sisi sasa tutakuwa ni wageni wa hiki kikao kwa sababu tu mmekuja na ajenda ambazo sisi hatuzifahamu. Kwa hiyo lazima tusikilize kwanza kutoka kwenu. Kama kuna chochote ambacho Allah atakuwa ametuafikisha, inshallah tutakifikisha. Karibuni sana. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Mheshimiwa mwenyekiti wa Istiqama tawi la Shinyanga, nichukue fursa hii kutambulisha ugeni ambao umefanya ziara katika ofisi ya Istiqama mkoa wa Shinyanga. Kwanza kabisa ziara hii inaongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga, Sheikh Balilusa Khamisi, ambaye ndo mwenye hii ziara. Sheikh wetu, mwenyekiti wetu ndo huyu hapa wa kwanza, lakini vile vile amefuatana na wajumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga, ambapo tunaye mjumbe Bwana Shabani Chaza Milango watatu kutoka kwa mwenyekiti, lakini vile vile tuna mjumbe mwingine wa halmashauri ya BAKWATA mkoa anaitwa Bwana Musa Masudi, huyu wa mwisho. Lakini vile vile tunaye muhasibu wa BAKWATA mkoa wa Shinyanga anaitwa Mzee Abbas Muhammad Abbas, nafikiri wanne kutoka kwa mwenyekiti. Lakini vile vile tuna mjumbe wa jumuiya ya vijana BAKWATA mkoa wa Shinyanga Ustazi Hussein Kheri, ndugu yetu hapa wa pili kutoka mwishoni. Lakini vile vile mimi ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Shinyanga naitwa Ali Idris Abeid. Lakini katika msafara huu tumeambatana vile vile na Sky Master wetu ni imamu msaidizi wa Masjid Mufti Issa Shaaban Simba Majengo, anaitwa Ustazi Zaidi Tambwe Chichi ambaye yuko nyuma ya kamera nadhani. Kwa hivyo baada ya hapo, hao ni wageni waliohudhuria katika ziara hii. Baada ya kusema hayo, wabillahi taufik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti Sheikh Ibrahim wa Istiqama tawi la Shinyanga, Mheshimiwa mjumbe wa bodi ya wadhamini, ndugu yangu mimi na majina yale wanapenda tu kuunganisha tu nini jina la mzee Al-Amar Al-Amir Al-Amir, naam. Ndugu yangu Ghalib, katibu wa Istiqama tawi la Shinyanga na viongozi nilioambatana nao. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha siku ya leo, ikiwa ni mara yangu ya kwanza tangu nimepata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa BAKWATA katika mkoa wetu wa Shinyanga. Tunafahamiana tu mjini kimjini mjini, lakini kufahamiana kama viongozi wenye dhamana ya dini ni jambo muhimu. Lilinivutia hilo, nikaona kwamba pamoja na kwamba nakujua ni mwenyekiti, namjua ni katibu, namjua ni mjumbe, lakini haitoshi, tukutane pamoja, tujuane kama viongozi, lakini pia tujadili mambo yanatuhusu kama viongozi. Neno BAKWATA, neno Istiqama, neno MDB huko nilikotoka ni vitu ambavyo vipo kwa sababu ya kutekeleza utashi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa mujibu wa katiba na kwamba haina dini. Lakini Waislamu na wasiokuwa Waislamu wenye madhehebu yao wanapaswa kuwa na dini nini na vyombo vyao vya kujiongoza. Kwa hiyo ili upatikane uongozi hauwezi kwenda holela holela, lazima amiri. Sisi katika Uislamu Mwenyezi Mungu anatufundisha kwamba lazima tuwe na kiongozi, hata kama mkiwa wawili lazima mteuane mmoja awe amiri. Ndio maelekezo ya dini. Sasa lengo kuu la kwanza ni kujuana. Najua tunajuana, lakini tujuane sasa kama viongozi ambao tuna wajibu wa kukaa pamoja, kushirikiana, kushauriana, kutenda pamoja mambo ya dini, kwa sababu sisi wote hapa mwongozo wetu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna zaidi ya hapo. Katiba zetu za taasisi ni kwa mujibu wa sheria ya kinchi, lakini kama kungekuwa hakuna masuala ya utawala wa kidunia, ina maana wote tungetenda tu kwa Waislamu tu eh? Kwa hiyo nikaona ni vizuri nifanye jambo hili ikiwa ni mara yangu ya kwanza tangu nilipoteuliwa kupewa nafasi hii na Mheshimiwa Mufti. Ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka jana, ndipo aliponiandikia barua ya kuniteua. Kwa hiyo mwanzo nilianza na mambo ya ndani, kujiaridhia ndani, maana hata Mwenyezi Mungu aliwapa utume mitume akawachia kazi ya kujitangaza wao wenyewe. Na mtu kujitangaza sio sifa kwamba unatafuta sifa, ni sera ya nini? Sira ya dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa utume, lakini hakuna aliyompigia debe ili watu wamjue. Aliambiwa mwenyewe, toka uambie watu, sawa. Lakini ukikaa tu kwamba watu ni kitu ambacho ni kukimbia wajibu wako na kujitambua. Kwa hiyo ni vizuri tutoke hadharani na watu wajue, ana rasulullahi ilaikum, kila ni lugha, inni rasulullahi ilaikum jamia, ni lugha ambazo mitume, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo viongozi wa dini lazima tujuane. Hilo la kwanza leo ni muhimu, tujuane kama viongozi ambao tuna dhamana, kwa sababu hakuna Qur'ani iliyo chini ya baraza ambayo haihusiki na Waislamu wengine. Hakuna Qur'ani iliyopo Istiqama ambayo hawahusiki Waislamu wengine. Wote Qur'ani yetu ni hiyo hiyo, kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, hakuna zaidi. Lakini pepo ni hiyo hiyo. Unaizungumza Firdausi, Ndio na mimi naizungumza hiyo hiyo. Sasa kama ikiwa ndio hivyo, basi kuna haja ya kuhamisha mawazo, tujue kwamba kuwepo kwa Istiqama, kuwepo kwa BAKWATA ni kukamilisha lile hitajio la kinchi, lakini Istiqama au BAKWATA haviwezi kutufanya sisi tusitende la Uislamu kwa sababu ya nini? Mimi ni Istiqama. Hili jambo ni kosa, kwa muda mrefu tumelifanya. Kwa hiyo mimi nikawa na azma ya kupita tujuane, lakini tuzungumze haya kwamba kama viongozi tunadhima. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kama kiongozi muda mrefu amekuwa akitoa maelekezo. Huwezi kuepusha Istiqama na BAKWATA, wala huwezi kuepusha BAKWATA na nini Istiqama, kwa sababu tuna fungamano la muda mrefu, fungamano la muda mrefu sana, kwa miaka mingi. Sisi hatujazaliwa, wazee wetu wako pamoja. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limeanzishwa leo na miaka 50 na ngapi? 55, tangu mwaka 68. Wengine hatujazaliwa. Lilikuwepo, na wakati lipo palikuwa hakuna taasisi nyingine ya aina yoyote. Sasa na hilo lilifanyika kwa hitajio la utashi wa nini wa kinchi, kwamba serikali ya Tanzania haina dini maalum, lakini wananchi ndio wenye dini mbalimbali na wote wana haki ya kuongoza katika serikali, lakini wenye dini wenyewe lazima pawepo na utaratibu, mfumo wa viongozi na wanaoongozwa kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi za juu, ili hata kama serikali ina jambo ijue inamuona nani kwa ngazi yake. Kama dini tuna mambo tunamuona nani kwa ngazi zetu, kuepusha mgongano wa kiutawala kati ya dini na nini na serikali. Hiyo ilikuwa ni dhumuni la kwanza. Lakini dhumuni la pili, neno BAKWATA limekuwa ni neno linatia ukakasi kwa watu wengi kwa kuto kujua nini BAKWATA. BAKWATA, mambo ya BAKWATA. BAKWATA ni nini? BAKWATA ni neno tu fupi lenye kirefu chake ni baraza. Hapa tumekaa, hili nini? Ni baraza kwa lugha. Hili nini? Baraza. Sawa? Lakini baraza lile la watu gani? Linasimamia mambo gani? Linasimamia mambo ya nani? Waislamu Tanzania. Hajazungumza Istiqama, hajazungumza Mshafi, hajazungumza Muhammad, hajazungumza Malik, hajazungumza, ni Waislamu. Ndio maana yake na ndio malengo makuu. Baraza si chombo cha watu wa Imamu Shafi. Sisi tukasema kwamba sisi baraza ndio nini chombo chetu. Baraza ni chombo kinachosimamia Waislamu wote Tanzania. Waislamu wote. Kuna mambo mengi yatafanyika kitaasisi, lakini yale ya ujumla, nani msemaji, nani utamkuta baraza amekaa pale anatoa nini maongozo. Sasa Mheshimiwa Mufti yeye anatafsiri kwa vitendo, hatafsiri kwa kusema tu. Kila mahala inapofanyika shughuli za Istiqama utafika kama jambo lake yeye, na anapewa heshima zote kila mahala. Hata tumekwenda juzi juzi hapa Kahama kwenye ndoa ile, huu msikiti unaonekana zamani sana, maana itabidi niongee na nani huu, badilisha msikiti huu, ndio tusemee ni ule nini imani na kuona kwamba huyu ni nani, ni kiongozi wa Waislamu. Sasa mtu kuja utokea leo hii hapa Shinyanga aje aseme Sheikh Ibrahim sio kiongozi wetu kwa upande wa labda wa taasisi ya nini ya Istiqama, si kujitoa tu ufahamu, ni kujitoa ufahamu. Na kuna watu wanalazimisha hivyo, anaweza akajitoa hata ufahamu kutokumtambua baba yake kwamba ndio aliyomzaa, kwa sababu tu anayemsaidia aliyompa ajira ni fulani, anamsaidia, basi akaona huyo ndio ana haki zote. Kwa hiyo nimependa tuje tukutane, tufahamiane, lakini tujue tuna nini, tuna wajibu.
Na kutokana na sababu tu ya watu wengi wanatafsiri BAKWATA kama ni kitu fulani ambalo labda ni dude fulani, kumbe BAKWATA ni kitu tu baraza kwa utashi wa nini wa serikali la kusimamia mambo ya Waislamu Tanzania, ndio maana yake. Sasa kama kuna muonekano unakwenda ndivyo sivyo, kwa dosari inayotokana na mimi au inatokana na wewe, sio shida Istiqama, sio shida ya baraza. Shida yangu mimi isiyo ndio sababu ya kufanya baraza ionekane kwamba ni chombo hakina maslahi na Waislamu, wala wewe dosari zako za kibinadamu haiwezi kuwa ndio sababu ya kufanya uonekane chombo cha Istiqama akiwa hakina thamani. Madhaifu ya kibinadamu yapo kwa mtu yoyote. Kosa la Muislamu haiwezi kusababisha Uislamu usiwe dini, kwa sababu kuna Muislamu analewa, kwa sababu kuna Muislamu labda anakula nguruwe, kwa sababu ni vitu ambavyo havizingatiwi. Kwa hiyo nikaona ni vizuri kwa dhamana ya chombo hichi na kwa mujibu wa katiba, kwa kuwa kinazungumzia masuala yanayohusu Waislamu, ipo haja basi tupite yale mambo ya mfumo wa ngazi za uongozi. Kila taasisi ina utaratibu wake. Tawi la Shinyanga, tawi la wapi, kuna utaratibu, katiba ipo sawa, na ndani ya madhumuni ya katiba hiyo imeweka utaratibu wa namna watu watakaa jipanga katika uongozi na majukumu watakayoyafanya. Sasa ile mambo ya kiongozi afanye nini, iwe vipi vipi, ni mrorongo mrefu kutokana na ngazi, lakini nimetoa kopi na nitakukabidhini katiba ya baraza, muwe nayo, baadaye mtasoma madhumuni ya baraza. Je, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kweli madhumuni yake ni chombo kinachosimamia maslahi ya dini katika taifa letu au kwa watu fulani wa dhehebu fulani? Kwa sababu hapo ndipo tunapo ima tunakosa kulisemea vizuri au watu tu tumekaa kimya bila kusema. Sasa nikaona mimi na wajibu wa kuona tufanye jambo hili, pamoja na yote kwamba tuna hizi kopi tulizozitoa na tumekuja na katiba. Kwa kuwa hatupo wengi, naweza nikakupa moja hii wakati mimi napitia na nyinyi. Haya ndio madhumuni ya baraza, halafu tuone, je, madhumuni haya yamemlenga nani? Yana mtu maalum au yana dhehebu maalum au yana makusudio kwa watu fulani tu? Tuna katiba yetu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambao sisi wote vyombo